A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Ndugu zangu ahbab alkaram, ndugu zangu watukufu, leo tunakusudia kupeana faida mbalimbali, lakini leo ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura nimekusudia nikupe faida ambayo itakusaidia wewe kutokana na masala mbalimbali. Hapo ulipo, kama unaona una hali ngumu sana ya kimaisha, hapo ulipo kama unaona pia vile vile umeandamwa sana na matatizo mbalimbali, mambo yako yamekwama, aidha umefanyiwa sana uadui, umefanyiwa sana fitina, umelogwa sana, umedhalilishwa sana, na una hali ngumu kwa namna moja ama nyingine, na mambo yako yamefungika kweli kweli. Aidha yamefungika kichawi, watu wamekufungia, wameamua kukuendea mbali, wamekufungia safari, wakaenda mbali mkoani, wakakupandia nchi. Wako watu leo wanalogwa, wako Arabuni wanalogewa Afrika. Leo wako watu wengine wako katika nchi za Ulaya wanalogewa katika mataifa mbalimbali. Bahati nzuri naongea na watu wengi katika nchi mbalimbali duniani, wengi wanalalamika juu ya kuchezewa katika maisha yao. Sasa leo nakupa njia mojawapo ya kujifungua, hata kama una tatizo kubwa kwa namna gani. Ndugu yangu, itumie Yasini. Lakini Yasini hii usomi sura nzima, hata kama hujaenda madrasa, naamini wewe njia hii utaiweza na utaisoma Yasini. Kwa njia hii utasoma aya ya kwanza na aya ya pili. Aya ya kwanza ni Yasin, aya ya pili wal Qur'anil Hakim. Sawa? Kwa hiyo maana yake utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Unaishia hapo. Na hii dua utakapokuwa unaisoma kwa idadi hiyo nitakayokueleza, una jambo gumu linalokusumbua, kuna mtu amekudhulumu haki yako, una maradhi yanayokusumbua, umasikini uliopitiliza, unataka riziki zifunguke, soma njia hii nitakayokuelekeza hapa. Soma Yasini wal Qur'anil Hakim kwa idadi ya 6612. 6612. Lakini utaratibu wake soma usiku. Tena usiku mwenyewe, usiku wenyewe ni usiku mwingi. Kwa hiyo kuanzia, maana tukizungumza usiku mwingi, saa 7 hiyo, saa 8 hiyo, kuanzia mida hiyo unakaa mwenyewe unaanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Idadi yake usisahau ni 6612. Hii ni zawadi ambayo leo nimekusudia tuambiane tukiwa tuko katika ndani ya mwezi wa Ramadhani mwaka huu 2025. Najua kuna watu wengi wanaumia, wengi wanadhalilika, wengi wamedhulumiwa na hawana silaha nyingine isipokuwa silaha nyingine ya kujitahidi kupambana nayo ni silaha ya dua. Sawa ndugu yangu, eh? Dua hizi zitumie, Qur'ani hii itumie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Kwa haya machache ndugu yangu, niweze kukueleza mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, napatikana katika nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam, katika mtaa ambao unaitwa Tabata Kisiwani, yani Ilala, maeneo ya Tabata Kisiwani. Kwa hiyo ukifika Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kata ya Tabata, mtaa wa Tabata Kisiwani, utanipata mie ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura. Haya ni katika yale tulioelezana. Ama kama utakunipigia simu yangu, namba zangu za simu ni kama hivi zifuatazo: 0716 44 77 27, 0716 44 77 27 au 0762 66 40 94. Na kama uko nchi za nje huko, anza na kodi namba, kwa maana alama ya jumlisha 255 716 716 44 77 27, plus 255 762 66 494. Kwa haya machache, alkamalu lillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.